Mambo vipi mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kumulika na kuangazia taarifa ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari siku ya leo. Naam. Hatimaye Johnson Muthama ambaye ni mwanachama wa chama cha UDA na ambaye pia ni mwenyekiti wa UDA ameweza kufunguka na kuzungumzia swala na madai ya muungano wa Azimio la Umoja kwamba muungano wa Azimio la Umoja uliweza kuibiwa kura. Kulingana na Johnson Muthama, anasema kwamba muungano wa Azimio la Umoja haukuweza kuibiwa kura kivyovyote vile, na akisema kwamba hata wakati ambapo kesi ilipowasilishwa mahakamani na ikaweza kuamuliwa na yule ambaye alikuwa ni jaji mkuu Bi Martha Koome ambaye aliweza kutupilia mbali kesi ya Azimio la Umoja la kuweza kupinga ushindi wa Rais William Ruto. Kulingana na Johnson Muthama, anasema kwamba wale ambao wanatoa madai kwamba labda huenda Raila Amolo Odinga aliweza kuibiwa kura eneo la Mlima Kenya, anasema kwamba huo ni uvumi tu na hauna msingi wote, kwani Raila Amolo Odinga alishindwa na Rais William Ruto kwa njia ya uhalali. Ikumbuke kwamba kumekuwepo na malumbano makubwa baina ya muungano wa Azimio la Umoja na serikali ya sasa ya Kenya Kwanza kuhusiana na ni nani ambaye aliweza kupita kura, huku muungano wa Azimio la Umoja ukiweka wazi kwamba Raila Amolo Odinga ndiye aliweza kuibuka na ushindi kwenye uchaguzi uliopita wa Agosti 9 mwaka 2022. Lakini kulingana na Johnson Muthama anasema kwamba huo ni uongo na yule ambaye aliweza kupata ushindi ni rais wa sasa William Samoei Ruto. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli hii yake Johnson Muthama ya kupinga kwamba Azimio la Umoja wanajaribu kutafuta tu mbinu ya kuweza kujitetea lakini wameshindwa. Na wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vile vile kama hujashare tafadhali naomba uweze kushare, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia ndani ya BAMBIKA Media 254.